Sema kwamba tunanunua mechi watasema sana. Kwa sababu gani? Nilikwambia juzi ubora wa Yanga sasa ndio unaanza kurudi, yaani hapo hata nusu haujafika. Watu tayari wanapiga kelele ananunua. Sasa sisi hawa wanaosema tunanunua mechi, nyie tuombe Mungu. Mimi leo nipo upande wao, yaani nawashangilia kwa nguvu zote hawa Makoma nani hawa jamaa ili waweze kupita. Tukutane tarehe 29. Kwa sababu sasa hivi baba yao mwanaume wao kishatangulia Ghetto Boys, tunamgoja yeye tu, hata asije akajivunja akaja akasema oh, si hilo kombe hatulitaki, sijui nina hela ndogo, maana ndio maneno yao wanavyokuwa. Sasa tutawaonyesha kwamba sisi tunanunua mechi au tunapewa mechi, watasema wao tarehe 29. Kwa sababu gani? Sisi ina maana hata ukinunua Azamu, yani tumnunue Bakhresa, inaonekana injinia ana hela sana za kununua, kila mechi ananunua.
Tuambie Mzee Kidenge, huenda ni kweli nyie namna gani vipi? Na umesema hapa kana kwamba waje ili mfanye nini?
Waje tumalizane. Mimi nadhani nilikwambia juzi, nilikwambia kwamba wale wote waliotoa sare na Yanga watatueleza sare waliipata kimtindo upi. Sasa tulianza na hili toto la Kihindi, li mama la Kihindi jana Azamu. Umeona hili tuliliita mama la Kihindi, maana msemaji wao alisema tunalipiga mama lao alafu linangoja ili shangazi la mtu. Sasa sisi tukasema huyu mama wa Kihindi lazima tumuelekeze na tumfunze adabu. Sasa jana ile tumempalula kidogo. Nadhani tuna mechi tena naye kwenye ligi.
Kwenye ligi mnamdai.
Yaani atatueleza ile sare aliipataje. Tutampiga kama mdundiko.
Mtampiga kama?
Kama mdundiko, hatuwezi kumwacha salama.
Sasa kama mtampiga kama mdundiko, atakayekuja mtampiga kama nani? Kwa sababu mnamtaka lakini mnamtamani.
Yaani huyu anayekuja kwanza ndo tunamtamani kaa chokoleti. Yaani unaijua ile chokoleti watu wakiwa wanakula we mate anaenda mbio hivi. Tunamtaka huyu mkubwa mzima tumzalilishe. Na ndo maana tuliwaambia injinia, ujue pale yani Yanga kuna watoto sasa hivi vichwa vile vimechachuka. Yaani wale injinia na makamu wake na uongozi kina Walter Wilson, unawaona wale vijana damu zinachemka. Kwa sababu gani nikisema damu zinachemka? Ina maana siku ile nilikwambia juma ngapi ile kwamba bwana Yanga habari za chini wanapeleka barua wanaomba mechi ya Simba ya dabi tukapigie Mo Arena. Na nilikwambia kabisa kwamba marefa wanataka wachague wao Simba, awe Ahmed Ally huku, huku awe Mangungu, huku awe mzee wao dalali yule sijui nani huyu. Umeona? Na mechi kamishna awe kati ya Mo au Try Again akae pale. Umeona? Ili tumalizane nao. Sasa ili naona linazidi kutimia kwa sababu gani? Wamekimbia uwanja wao waliosema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, sasa wanahamia Meja Isamuhyo. Tutampiga pale pale. Yaani pale hatoki.
Mnamshonea pale pale.
Yaani kwanza tunamshangilia tumkande tarehe 29, alafu tunaenda kulibunda tena tarehe 3
Kwenye uwanja ambao mlipata sare, mnamtaka tena hapo hapo.
Sio ule uwanja tushauzoea kwa sababu hata JKT Tanzania mwaka juzi unadhani unaona kabisa kwamba uwanja ulijaa maji, watu wakatandika magodoro, maji yalivyokauka tukaenda kuogelea nao pale pale. Sasa na wao tena wanatupeleka pale. Sasa hatuna tabu, tuliipata sare kwa JKT. Alichokutana nacho kakiona, lakini anaijua sasa Aya.
Hiyo cha mtu mzima.
Yaani kile ndo yale ndo mambo ya Yanga.
Lakini Mzee Kidenge, Faisal Salum jana baada ya kufunga goli kuna kitu alikionyesha. Nadhani ulimtazama Faisal Salum Feitoto.
Yule mtoto anaipenda Yanga, ila sema ndio hivyo tu, yani kaondoka lakini bado anapenda. We kuna mtu apendi kula kaka? Yanga pale ndio maana unaona watu wakija pale hawataki kungoka. Pale kuna neema. We angalia pale huyo Faisal anavyoangalia sasa hivi wenzake kina Damaro wanaoga kwenye maswimming pool, unavaa mchezo. Wanaogelea. Kwa hiyo naye anatamani zile raha, ila sasa ataanzaje kurudi? Kwa sababu yeye alishakunyia kambi. Kwa hiyo mwache ateseke kule kule, sasa hata akionyesha sijui anafanya hivi, hayo ni maneno tu. Na
maana tangu ameondoka Yanga ni kama akifunga na wanyamazisha, lakini anashindwa. Yanga inyamazi inasuru.
Yani yule tunamuonyesha kwamba mtoto agawi nyama, huwezi kula na babako ukamgaia mboga, kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio. Lakini Mzee Kidenge, huyu Allan Okello tuimbe kama wanavyoimba wengine, kweli ni Aziz Ki anayekuja au?
Yani hilo jibu unapigia mstari kwa sababu gani? Awali nadhani ulinioji na nilikuuliza na nilikwambia kwamba Okello kiwango chake siyo yule Okello ninayemjua mimi. Nilimzungumza kwa sababu mimi Okello nilikuwa namfuatilia tangia yupo huko Sasa Okelo nilikuwa namjua Uganda ndio Okelo wa Yanga anayekuja wa sasa. Pale mwanzo nadhani yule mtoto labda mazingira alikuwa hajazoea na yani ule uoga alikuwa nao, lakini sasa mtoto kisha kopi mazingira alafu anawaonyesha kwamba mimi ndio yule Okelo mnaunijua wa kule, mpaka kilichonifanya nije Yanga ndio hiki. Mtoto anapiga pasi rula, hana shaka.
Pasi mnyosho.
Yani hana shaka kabisa, anagonga pasi zilizonyooka.
Labda namna ambavyo umetazama mchezo pia, namna ambavyo umeitazama Yanga ikienda fainali, kuna sehemu yoyote ya kwenda kuboresha zaidi?
Yanga pale sasa hivi sio kuboresha, kwa sababu Yanga wote watamu. Wale watoto pale Yanga sasa hivi wote wamechachuka. Yaani Yanga pale akitoka Pacome, akiingia Kouma bado atakuonyesha vitu ambavyo wewe unavitarajia. Kwa hiyo hakuna pa kuboresha, ina maana yeye ni maamuzi yake kocha. Aanze na nani, amalize na nani.
Aanze na nani?
Amalize na nani. Kwa hiyo sisi kinachofanya sasa hivi kama mashabiki wa Yanga, tukitoka nyumbani huku unabeba gazeti, huku kahawa, unaenda zako kwenye skrini, unakaa unatulia. Unajua kama matokeo hayajakuja dakika ya 90 itakuja tata ya dakika za nyongeza 95. Mtu lazima apasuke.
Vyote lazima iwezekane.
Lazima tena unageukia huku una hofu. Kaka unakaa unaangalia, yani ina maana unajua matokeo mtaniadisia nyinyi wa nyuma, mimi nasoma gazeti.
Nyinyi mnasoma gazeti. Pengine mzee Kidenge ikatokea wekundu wa Msimbazi Simba hawatoweza kwenda hatua inayofuata, wewe binafsi utajisikiaje?
Mimi roho itaniuma tena, tunaweza tukaandamana. Hatuhitaji Simba watukimbie. Wao walisema tunawataka Yanga na sisi tumesema tunawataka wao. Na ili kuonyesha kwamba sisi tunautaka mchezo na tunalitaka kombe, tumetangulia. Sasa yeye asitafute sababu, maana alituambia Yanga tumecheza na timu ndogo tumempiga goli 4. Yeye kakutana naye mtoto yule, jasho na damu, Israeli na roho ya mtu. Papatu papatu mpaka kainuliwa mwalimu ndo anaenda kupata kigoli kimoja, imeisha hivyo. Ina maana bila kuinuka wale walikuwa wanachakaa.
Shughuli ilikuwa ngumu.
Sasa hawa Mlandege hawa, ina maana wale wanawajua vizuri, washawakanda na watoto wamejinasibu kwamba hatuwaogopi Simba ila tutawaheshimu kama timu kubwa kwa sababu tushawahi kuwapiga. Umeona? Na vipigo vinavyowakuta kutokana na ubovu wa timu yao. Sasa tunataka tuone siku hiyo huko Libasege, huku Max Nzengeli, nani zaidi?
Huku Libase?
Huku Max. Nani zaidi?
Nani zaidi?
Tunataka tujue mbivu na mbichi.
Namba zinazungumza.
Ndio tunataka tuone sasa.
Pengine Simba akienda fainali, kuna mchezaji ambaye huenda umwambie kocha Pedro amtazame kwa umakini zaidi?
Yaani kwanza Pedro mechi na Simba, yani Pedro hata akilala usingizi, na sio Pedro. Yani hata mimi ukiniambia mechi ya Simba na Yanga nipange timu. Yaani mimi pale sio napanga timu, naenda katika kikosi changu na waita wachezaji wangu, nikifika pale narusha jezi. Juu anayedaka ndo anayoanza, narusha jezi. Yaani sio nifikirie kupanga timu kwa sababu hawa Simba yani simuoni mchezaji kwanza anausumbua. Kwa sababu Libasege sijui wao huyo Libasege anaendea wapi? Huku kuna Israeli Mwenda, huku kuna Shedrack Boka, ukimwacha Boka kuna Mohamed Hussein. Ana njaa na mafanikio, mtoto alikuwa hapati mwili. Wewe unamuona sasa hivi Mohamed Hussein ananenepa. Sasa hivi mwili unakuja yani kutokana na manjumati anayokutana na Yanga. Mohamed Hussein kipindi yupo Mo Arena anabeba ndoo anaenda kukoga chooni, wenzao wanaogelea kwenye maswimming pool hivi. Baba leo ilikuwa inamuuma. Sasa mtoto alikuwa anazitamani zile burudani. Sasa hivi kafika huku Jangwani. Kwa nini asionyeshe kipaji chake?
Kabisa.
Na ndio maana
Lakini mzee Kidenge, performance ya Simba Sports Club unaizungumziaje? Ni performance ya mwenendo gani? Unaitazama vipi kwenye mashindano ya kwenda kufanya maamuzi zaidi? Kwa sababu pia wana kiu ya ubingwa mzee Kidenge, wana kiu ya ubingwa.
Wale Simba ubingwa labda wachole chini. Ubingwa wa Simba kuupata labda achole chini. Na nadhani hata Ali Kamwe alishawaambia ubingwa tutawapiga mara 10 mfululizo, hawawezi kuchomoka. Kwa hiyo kupata ubingwa labda engineer staff kazi. Yaani engineer aseme bwana urais mimi basi, na yule nani Mzanzibari yule naye aseme bwana mimi nimestaafu hapa inatosha, labda wanaweza wakapata ubingwa. Lakini kwa sasa hivi wasitegemee ubingwa, sisi wenyewe tunautaka vile vile.
Wasitegemee ubingwa.
Wasitegemee kabisa.
Halo.
Mambo ni moto sana na mambo ni moto sana. Unaweza ukawa na maswali, mimi nakwambia kana kwamba endelea kusubscribe channel yetu Tanfootball TV kwa habari tofauti tofauti za kimichezo, kwa sababu utapata madini mbalimbali zaidi ya kimichezo. Kama una swali kuhusiana na Mzee Kidenge kwenye interview ambayo inafuatia au interview hii, unaweza ukauliza hapo chini, tutakuja kumuuliza vizuri zaidi. Mara ya mwisho aliwauliza swali kana kwamba mumkumbushe ni lini Simba ameshinda goli 4 kwenye ligi ya NBC Tanzania Bara